Katibu wa NEC na Uenezi CCM ndugu Paul Makonda leo kwenye viwanja hivi vya Mayunga ndo ambapo atazungumza na wananchi wa mkoa huu, na kama tunavyojua huenda akiwa hapa akatatua kero na kuzungumza masuala mengi sana yanayohusu chama pamoja na nchi. Pembeni yangu hapa niko na mheshimiwa ndugu, atajitambulisha yeye mwenyewe ili uweze kufahamu mazuri zaidi kutoka kwake, na zoezi hili ni kutizama maandalizi kabla ya Makonda hajafika hapa. Heshima yako,
Asante kaka.
tuanze kwa kujitambulisha.
Majina yangu ni Hamim Mahmud Omari, ni katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Kagera.
Maandalizi yakoje? Leo ndo siku ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa hamu sana, ziara inaanzia hapa.
Kama chama tuna maandalizi mazuri, tumehamasisha wanachama wetu, lakini kikubwa zaidi tumehamasisha umma. Na kwa ajili ya kuja, kwanza kabisa tumefarijika kwamba kama Kagera na kama mkoa, lakini kama mikoa hii ya kanda ya Ziwa, ndio tumekuwa wa kwanza kuzindua ziara ya kikazi ya katibu wa NEC tangu ateuliwe, itikadi na uenezi, Comrade Paul Christian Makonda anakuja mkoani Kagera, atazungumza na wananchi wa mkoa wa Kagera kupitia manispaa ya Bukoba, lakini kubwa zaidi atazungumza na Watanzania kutokea Kagera, lakini kutokea Bukoba. Kwa hiyo tumehamasisha umma, tumehamasisha wanachama wetu, tumehamasisha viongozi na watendaji wa serikali kuwepo ili kuja kusikiliza, lakini linalovutia watu ni jinsi gani anavyopokea na kuzitolea ufafanuzi na ufumbuzi kero mbalimbali za wananchi ambazo ziko level ya juu na hasa level ambazo zinavuka viongozi wetu wa ngazi ya wilaya na wa ngazi ya mkoa.
Sawa, kwenye uwanja huu kuna sanamu pale la mwanajeshi. Labda kuna sababu za kisiasa zilizofanya kuchagua uwanja huu.
Kama unavyojua, nchi yetu iliwahi kupigana vita moja na iliitwa vita ya Kagera kati ya mwaka 78 na 79 baada ya uvamizi wa Nduli Idi Amini. Si baada ya kuwa tumeshinda na Tanzania kuwa tumeshinda kukomboa mpaka wetu kule Kyaka na Mtukula, uwanja huu ulitumika kama uwanja wa kuwapongeza mashujaa wetu, na kama utaona lipo sanamu la Silas Mayunga. Na kwa hiyo uwanja huu kwanza ulipokelewa uhuru mwaka 1961.
Uwanja huu.
Uwanja huu ndipo ulipopokelewa uhuru tarehe 9 Disemba saa 6 usiku. Baada ya hapo ukawa uwanja wa mashujaa, kwa maana baada ya vita ya Kagera ilikuja kuwekwa sanamu ambalo lilikuwa linaitambulisha Kagera, lakini huyu alikuwa mpiganaji Silas Mayunga, alijulikana kama mtu mkavu katika vita ya Kagera.
Sawa, stage ndio hii hapa. Tutarajie viongozi wa aina gani, na nafikiri hapa ndio hotuba zote zitafanyika.
Hii ndio stage ya kuzungumzia, lakini pale itakaa jukwaa kuu ambapo atakaa yeye mheshimiwa katibu wa NEC itikadi na uenezi, atakaa na wenyeji wake kamati ya siasa ya mkoa, lakini tumealika kamati za siasa za wilaya zote 8 zinazounda mkoa wa Kagera. Tumealika makundi mbalimbali yaliyojiunda. Kuna jukwaa la kina mama kiuchumi, kuna machinga, kuna bodaboda, kuna watetezi wa mama, lakini kuna wananchi wenye kero zao, lakini kuna vijana wa hamasa au vijana wa vibe watakuwepo. Kwa hiyo tunategemea mafuriko na Kagera hatukoseagi, jambo hili limeshakuwa kubwa.
Sawa, kipi wategemee sasa Watanzania wote ambao wanatutizama kwa sasa?
Wategemee kuona Chama cha Mapinduzi kinaeleza na kufafanua juu ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, lakini wakati wote tutatumia nafasi hii kujinasibu kwa jinsi tulivyopendelewa kama Kagera, Mama Samia Suluhu Hassan alivyotuletea fedha mabilioni kwa mamilioni kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ikiwemo sekta ya elimu, sekta ya afya na huduma za kijamii na miundombinu. Leo Bukoba mjini tunayoizungumza, tunazungumza Bukoba mjini ya barabara ya njia 4 ambapo mkandarasi yuko site. Tunazungumza Bukoba mjini ya stendi mpya ya kisasa ambapo mkandarasi yuko site na huduma nyingi mbalimbali. Ukienda huko kwenye mabarabara yanafukuliwa vibaya sana, ipo TARURA lakini ipo TANROADS, barabara, taa za barabarani, lakini hospitali kuna madawa na hospitali nyingi zimejengwa, hospitali ya wilaya, zahanati pamoja na vituo vya afya.
Sawa, nikuache na majukumu, na majukumu mazito sana hapa leo.
Asante sana, nakushukuru.
Endelea na majukumu yako. Sawa.
Kwa mkoa karibu, labda utufahamishe juu ya ujio wa katibu wa NEC itikadi na uenezi na mafunzo, na namna ambavyo mnatarajia nini kufuatia hiki ambacho kinafanyika katika ziara ukanda wa Ziwa, lakini pia kwa kwanza la Bukoba mjini.
Asante sana.
Labda kwanza nianze kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Paul Makonda, katibu wa NEC Itikadi na Uenezi, kwa kuamua kuanzia kanda ya Ziwa, kuamua kuanzia mkoa wa Kagera. Sisi wana Kagera tumefarijika sana kwa ujio wake, tunamshukuru sana, tunampongeza sana na tunampenda sana. Lakini niseme tu kwamba kilichotuvutia zaidi ni kwamba madhumuni ya ziara ya Comrade Makonda ni kuja kusikiliza na kutatua kero za wananchi. Sasa anapokuja Comrade Makonda haji kutatua kero zile ndogo ndogo ambazo ndani ya mkoa tunazimudu. Ni dhahiri kwamba yeye analenga zile kero kubwa ambazo ziko nje ya uwezo wetu, ambazo kwa muda mrefu zimekuwa zikitusugua mioyo kuona ni namna gani tunaweza tukazitatua kwa haraka. Na tunatambua na kuamini uwezo wake katika kutatua changamoto, lakini pia katika kufikisha ujumbe pia hata kwa wenye mamlaka zaidi yake. Kwa hiyo tunaamini kabisa zile kero ambazo atazibeba kutoka hapa, atakapozifikisha kule zitakwenda kupatiwa ufumbuzi wa haraka na italeta neema kubwa kwa wananchi wa Kagera. Hilo ndilo kubwa ambalo tunalitarajia kutoka kwake.
Kwa mfano tumemwona Dodoma, amekuwa akitushtukiza kwa baadhi ya matukio kero kuzitatua. Labda kwa mkoa wako kuna kero zipi elekezi mmezielekeza akija unadhani anaweza kazitatua?
Sisi kero zetu kubwa ni kupata stendi mpya ya kisasa ya mkoa wa Kagera. Tunahitaji kuwa na soko, kwa sababu pamoja na kwamba tuna mpango wa kujenga soko kuanzia mwakani, lakini soko hilo litajengwa eneo lile lile ambalo soko la sasa lipo. Sasa wakati soko hilo jipya linajengwa, ina maana wale walioko pale lazima watoke, wapishe ujenzi wa soko. Wanapopisha wanaenda wapi? Hilo linahitaji soko mbadala ambalo wale wakitoka pale wataenda kukaa wakati soko jipya kubwa linajengwa. Kwa hiyo ili twende sawa katika utendaji huo, ni lazima tupate soko la muda kwa haraka sana. Na hiyo ni moja ya kero kubwa inayo, sio kero, changamoto. Mimi kama kiongozi wa serikali siwezi kusema kero, nitasema changamoto. Na kwa kweli ziko changamoto ambazo ziko ndani ya uwezo wetu tunazimudu, lakini ziko changamoto ambazo ziko nje ya uwezo wetu ambazo tungetamani kiongozi mkubwa zaidi ya sisi anapofika atusaidie kuzitatua. Lakini nyingine tumekwisha zifanyia kazi, tumezipelekea maombi, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kupatia mkoa wa Kagera fedha nyingi. Tangu aingie madarakani amekwisha upatia mkoa wa Kagera zaidi ya shilingi bilioni 400 katika kutekeleza miradi ya maendeleo katika sekta mbalimbali zikiwemo sekta za elimu, afya, miundombinu, maji, kilimo na mifugo. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Kwa upande wa Bukoba mjini tunapanua barabara, tunajenga barabara za lami za njia nne, na tutakuwa na mradi wa ujenzi wa kingo za mto Kanoni, tutakuwa na mradi wa taa za barabarani, miradi mikubwa ya maji inaendelea kuja, tutakuwa na mradi wa afya mkubwa kwa maana ya hospitali maalum ya kanda ambayo inakusudiwa kujengwa mkoani Kagera. Hayo yote ni mambo mazuri chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Vifaa tiba tumepokea vingi ndani ya kipindi hiki kifupi cha uongozi wake. Tumejenga hospitali za wilaya katika halmashauri zetu zote 8, lakini tumejenga vituo vya afya zaidi ya 36 na vingine vinaendelea kujengwa, vingine vimekwisha anza kutumika. Upatikanaji wa dawa kwa sasa ni zaidi ya 90% katika hospitali za serikali. Watendaji wa afya wameongezwa, walimu wameongezwa na viwango vya ufaulu kwa watoto vinaendelea kupanda.
Hongereni sana.
Asante sana.
Asante sana.